Ninaposema lazima tumhubiri KRISTO mwaka 2020 ni kwa sababu mapenzi ya Mungu duniani kila mwaka pamoja na mwaka huu anataka Watanzania wote waokoke. Na Yesu anataka sisi tuwafanye Watanzania kuwa wanafunzi wa Yesu KRISTO. Katika Mathayo 28:19 mpaka 20, ndio maana akasema nami nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa Yesu. Hatakuwa na sisi wakati tunakaanga korosho. Hatakuwa na sisi kwenye mambo yetu binafsi. Yesu ameahidi kuwa na sisi wakati tuko kwenye harakati za kufanya makabila ya Tanzania kuwa wanafunzi wa Yesu KRISTO. Kwa hiyo wekeza nguvu zako hapo, kipaumbele chako kiwe hicho. Lazima tumhubiri KRISTO kwa sababu Yesu KRISTO alisema, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachia. Yohana 14:27. Niwapavyo mimi si kama ulimwengu unavyotoa. Tumehimizwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo vyake vya dola kwamba ni wajibu wetu kudumisha amani na utulivu katika nchi. Sasa na mimi nasema njia iliyo bora ya kuidumisha amani ni kumhubiri Yesu KRISTO ambaye ni mfalme wa amani. Ikiwa tutamhubiri KRISTO kwa kila mtu, kila mtaa, na watu wakamjia Yesu KRISTO, amani ya kweli itakuwepo bila gharama yoyote. Lakini pia tunapohubiri habari za KRISTO, narudia tena, sikiliza. Tunapohubiri jina la Yesu likasikika hewani, Yesu Mwokozi, mponyaji, mwenye baraka, yeye ni njia na kweli na uzima. Lile jina linaposikika katika masikio ya watu kupitia televisheni, kupitia redio, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia magazeti, mtu anapozungumza kwa mtu, hilo wimbi hilo la kusema Yesu KRISTO na kazi zake linapoendelea kwa mtindo huo, Yesu KRISTO ambaye ni mfalme wa amani, macho yake yanaelekea mahali jina lake linatajwa, na mahali jina lake linatajwa, na masikio yanasikia na macho yanafuatilia, pale mahali amani na utulivu ndio mahali pake. Shetani hanusi pua zake hapo. Nakwambia hivyo. Shetani hawezi kuleta vurugu hapo. Kwa nini? Kwa sababu mfalme wa amani anataka asikike katika mazingira ya utulivu na sio vurugu. Umenielewa hapo? Kwa hiyo tukisema tunamhubiri Yesu KRISTO, automatic maana yake amani itadumu. Tusipomhubiri KRISTO, tumemruhusu shetani, na unajua kazi zake.